Haleluya. Tunakwenda kumwabudu Mungu wetu.
Jehova ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe, wa kuinuliwa ni wewe Bwana. Tunakupenda Jehova, tunakuinua mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Nasi Bwana tunainama mbele zako tukisema wewe ni mwanzo tena ni mwisho, tukisema wewe Bwana wastahili sifa, tukisema wewe Bwana unatosha, wewe Bwana unatosha katika maisha yetu. Baba, endelea kututia moyo, endelea Bwana kuachilia neema yako ambao Bwana unaachilia mioyoni mwetu, ambao Bwana unaachilia kwetu. Wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu wa mbinguni, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Mfalme Yesu Kristo inuliwe. Bwana upewe sifa, Bwana pokea sifa, hakuna mwingine, hakuna mwenye nguvu kama wewe Bwana. Nasi Jehova tunakuinua wewe tu, tunakuinua wewe tu, wewe ni mwanzo tena mwisho. Bwana pokea sifa zetu Baba, tunakurudishia Baba, tunakurudishia sifa zetu.
Muumbaji na mtawala wa vitu vyote, uliyekuwepo, uliopo na utakaye kuja, Mwenyezi. Asante Bwana kwa sababu ya wakati mzuri tena unayetupa watoto wako kwa ajili ya kutulia na kujifunza madhabahuni mwako katika miguu yako Bwana Yesu. Asante kwa sababu uko mahali hapa kusema nasi, upo mahali hapa kutulisha, kutunywesha, kwa sababu tuna kiu, tuna njaa. Hivyo ninakusihi Bwana ukaachilie Roho yako Mtakatifu ambaye atakwenda kutufundisha, kutuonya, kutuelekeza kama wana, maana tupo tayari kusikia, tupo tayari kupokea. Kwa utukufu wa jina lako Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mzuri kwa ajili ya neno la Mungu. Mtu wa Mungu uwe tayari na ujisikie vizuri kuwepo nyumbani mwa Bwana na katika madhabahu hii. Mungu yupo hapa kwa ajili ya kukuhudumia kama ulivyokuja, utarudi kama ulivyokuja, lakini kuna kitu Bwana atakwenda kukupa. Kwa hiyo uwe makini kupokea, kwa sababu ni ahadi, ni agizo kwamba maandalio ya moyo ni kwetu sisi, lakini Mungu analo jawabu kwa ajili yetu. Ujumbe wa siku ya leo utakaojifunza unasema, sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Katika Biblia yako ufungue Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 9 mpaka 15. Sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Neno Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 mpaka 15. Maandiko yanasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyepewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyeijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema Ujumbe wetu unasema sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Tumesoma maandiko haya, yapo wazi. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu angependa siku ya leo tuweze kuelewa au tuweze kujifunza kama wafanyakazi pamoja na Mungu, kama watendakazi pamoja na Mungu. Mungu ametuamini ili afanye kazi pamoja nasi. Mungu ametuamini ili afanye kazi pamoja nasi. Siku zote ili ufanye kazi, ili kama mtu ni mwajiri anayeajiri watu katika kazi yake, iwe kampuni, iwe kitu gani, kazi yoyote, anatafutaga watu waaminifu, kwa sababu watu waaminifu wataifanya kazi ya mtu iweze kusonga mbele, hayo iweze kupata ufanisi. Ikiwa ni biashara, atatamani biashara yake isonge mbele, kwa hiyo atatafuta watu ambao watafanya kazi vizuri kwa uaminifu. Na siku zote mtu yoyote ambaye anataka kupiga hatua katika maisha au katika kazi yoyote, ni lazima afanye kazi pamoja na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hutaweza kufanikiwa kama utakuwa peke yako, kwa sababu kuna wakati tutahitaji watu wa kusaidia. Watu hawa ni watu gani? Watu waaminifu wanaotafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita ile nyingine nilikuwa Songea. Nilipofika Songea, hapa nataka kusema nini? Kwamba huwa lazima mtu ili aweze kufanikiwa lazima atake watu kufanya kazi pamoja nao, na hasa watu wenye taaluma fulani. Kwa mfano yule alikuwa mfanyabiashara, kwa hiyo takiwa apate watu wenye uwezo waliosomea mambo ya biashara ili biashara yake iende mbele. Sasa shida nyingi ya kwetu sisi wa Tanzania au Wabongo wanasema ni kwamba kuna upigaji mwingi. Wao wanaogopa kupigwa. Anapoogopa kupigwa, manake sasa atatafuta namna aweze kufanya mwenyewe. Sasa ukifanya mwenyewe hutaweza, ndio akashindwa, basi akabaki akafilisika. Mengine hatujui. Haya ndio niliyasikia siku hiyo. Na somo letu linasema Mungu, sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Na nimesema hivi, Mungu ametuamini. Mungu anataka watu waaminifu ili afanye kazi pamoja na sisi. Na kwa kuwa anatupenda. Jambo lingine, ukiwa mwaminifu au mtu anapokuamini ili pia aweze kufanya kazi pamoja na wewe, lazima pia akupende. Na kwa kuwa Mungu anatupenda, yeye hufanya kazi pamoja na sisi. Kwa sababu hiyo anasema sisi ni watu wake aliyejiumbia kwa ajili yake mwenyewe na kwa utukufu wake mwenyewe. Watu aliyejiumbia kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe, aliyewapenda, aliyewaamini, sasa anafanya kazi pamoja na wao, na watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kama tulivyokwisha kusema hapo mwanzoni, Mungu anatupenda. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Warumi 8:28. Warumi 8:28 Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walieitwa kwa kusudi lake. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa kuwa anakupenda, kwa kuwa ananipenda, na kwa kuwa anakuamini, kwa kuwa anatuamini, anatamani kufanya kazi pamoja na sisi. Sisi je, tu wafanya kazi pamoja naye? Naona naendelea. Kazi gani Mungu hutaka kufanya kazi pamoja na wale wampendao? Swali. Kazi gani Mungu hutamani au hupenda kufanya pamoja na wale wampendao?
Namba 1, huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 19. Wakorinto wa pili sura ya 5 18 mpaka 19. Maandiko yanasema hivi: lakini vyote pia yatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno upatanisho maana yake ni nini? Biblia inasema heri wapatanishi. Yesu alisema katika Injili ya Mathayo sura ya 5. Heri wapatanishi kwa sababu hao wataitwa wana wa Mungu. Sasa wapatanishi ni watu ambao watakwenda kwa mtu mwingine, atamshuhudia habari njema za Yesu. Halafu akiamua huyu mtu akiamua kuokoka, maana yake amempatanisha huyu mtu na Mungu. Hiyo ndio huduma mojawapo ambayo Mungu anatamani afanye kazi pamoja na sisi. Mungu anakuwa ndani yetu sisi, alafu sisi tunakwenda unazungumza na mtu au unazungumza na watu, halafu hao watu wakikubali kumwamini Yesu, umewapatanisha na Mungu. Ameweka ndani yetu huduma ya upatanisho. Hapa Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha yeye watu pamoja na nafsi yake. Nafsi ya Mungu ikapatana na watu. Sasa ndani yetu ameweka neno la upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la pili, kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kutimiza mapenzi ya Mungu. Kutimiza mapenzi ya Mungu. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 34. Yohana Mtakatifu sura ya 4 34. Kutimiza mapenzi ya Mungu. Mstari wa 34.
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Asante sana. Yesu akawaambia, chakula changu ndiyo hiki, niyatimize mapenzi ya Mungu au mapenzi yake aliyenipeleka, ili nikaikamilishe kazi yake. Yesu wakati aliletewa chakula, wanafunzi wake wakamwambia kula, akasema sili, kwa sababu chakula changu ndio hicho, niyatimize au niyatende mapenzi yake aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote unatamani nini? Unatamani kitu gani katika maisha yako? Unatamani vitu, unatamani vyakula, unatamani mavazi, unatamani nini? Au unatamani kuyatimiza mapenzi ya Mungu? Lakini tusome tena Warumi 12 mstari wa 2. Yesu hapa amesema mimi natamani kuyatimiza mapenzi yake aliyenipeleka. Sijui wewe unatamani nini? Warumi 12 mstari wa 2.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Mpate kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na yenye ukamilifu. Mapenzi ya Mungu kwako, kwangu, kwetu sote ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini mapenzi ya Mungu kwetu? Amesema sisi tusifuatishe namna ya dunia hii, lakini tukubali kugeuzwa.
Ili tuyafanye mapenzi ya Mungu, tuyatimize mapenzi ya Mungu, tuyatimize makusudi ya Mungu. Lakini tusome Waefeso sura ya 5 mstari wa 17. Efeso 5:17. Waefeso 5:17.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Labda hapa tufahamu au tuelewe vizuri. Hapa Biblia inasema msio wajinga, lakini mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, siku zote ili uweze kufanya jambo, utafanya jambo ulilo na ufahamu nalo. Unanielewa ninachosema? Narudia tena. Ili ufanye jambo vizuri kwa ufanisi, utafanya jambo ulilo na ufahamu nalo, yaani unalolielewa. Sasa hapa mtumishi wa Mungu Paulo anasema tusio wajinga, lakini tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ukiyajua hayo mapenzi ya Mungu kwako, utakuwa na uwezo wa kuyatimiza. Lakini kama hujui, huwezi kutimiza. Sasa tutafanya nini? Kwa hiyo uyajue mapenzi ya Mungu ili uweze kuyatimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yajue mapenzi ya Mungu kwako ni nini. Mungu anataka nini kwako sasa hivi? Anataka ufanye nini? Ukiyajua hayo utayatimiza. Kwa hiyo fanya kwa bidii, kwa sababu kila mmoja atalipwa. Umekwisha kusoma pale kwa Wakorintho, ndio turudi tuone pale. Pale amesema hivi, kazi ya kila mtu ina malipo. Sawa wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kazi unaifanya leo ina malipo ya leo na kesho, wakati ujao. Utalipwa sasa hivi, lakini na baadaye utalipwa. Yesu alisema siku moja Petro alimuuliza akasema, Bwana, sisi tumekufuata, tutapata nini? Akasema hakuna aliyeacha baba, aliyeacha mama, aliyeacha vitu kwa ajili yako asipokee mara 100 hapa na kule baadaye uzima wa milele. Sasa hapa Paulo anatuambia hivi, rudie pale tusome tena pale Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 mpaka 13. Wakorintho wa kwanza 3:12 mpaka 13.
Au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. 13. Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumesema utaitimiza mapenzi ya Mungu uliyejua, yale uliyojifunza ukayafahamu. Hili jambo ni mapenzi ya Mungu kwangu nikiyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuna ufahamu eti unapata ufahamu kwamba mapenzi ya Mungu ni nini kwangu. Labda waanze kufundisha, waanze kueleza zaidi hapa, lakini naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua mapenzi ya Mungu kwako ni nini? Unajua kile utakachokitenda kwako ni mapenzi ya Mungu, na hii nikitenda sio mapenzi ya Mungu. Tunafahamu eh?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tuangalie tu neno hili hapa au maneno haya ambayo tumekwisha kusoma. Nasema, lakini kama mtu akijenga, unajenga nini? Yaani unapotenda mapenzi ya Mungu unajenga kitu, unafanya jambo, kazi ya kwako unaifanya pale ni mapenzi ya Mungu uliyojua kwako. Mimi nafahamu kwamba mapenzi ya Mungu kwangu ni nini. Labda kwa mfano, ninajua mimi ni mwimbaji, Kwamba nikiimba haya ni mapenzi ya Mungu kwangu, kwa hiyo natimiza, nafanya kwa bidii. Au mimi ni mhubiri, au mimi sijui ni mwombaji, au mimi ni nani, ninafanya kazi gani, Mungu amenipa kufanya kitu gani? Kwa hiyo anasema hivi, kwa hiyo kazi ya kila mtu atakayejenga, anasema hakuna msingi mwingine na umekwisha kuwekwa tayari, ni Yesu Kristo. Ukijenga pembeni, utajenga mahali pengine, utajenga juu ya msingi huo ambao umekwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Hakuna mtu mwingine atakayekuja asimame aseme naanzishe jambo la kwako na likawepo, ni Yesu Kristo peke yake. Anasema hivi, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Usikie unajenga wapi? Unajenga juu ya mawe ya thamani, unajenga juu ya dhahabu, juu ya fedha, au unajenga katika miti, unajenga juu ya miti, unajenga juu ya manyasi au juu ya majani. Sasa anasema kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Itakuwaje dhahiri? Anasema hivi, maana siku ile itadhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu.